Ya, ni kikubwa kwamba ni umakini tu ambao niliokosa, lakini vitu vyote ambavyo alivyonielekeza mwalimu nimevifanya, lakini tatizo kubwa ni umakini tu ambao niliokosa, ambao kuweka mpira nyavuni.
Kutengeneza nafasi za kutosha kwa upande wa Ruvu Shooting imekuwa ni shida, lakini pia kutumia zile ambazo zinapatikana hata kama sio wewe peke yako imekuwa ni ngumu sana. Unadhani kipi kimesababisha hili?
Kwamba tunakuwa tupo wachache kwenye kushambulia, umeona? Tunakuwa tupo wachache kwenye kushambulia, ndio maana tunakuwa tuweze kutumia zile nafasi ambazo tumezipata. Yeah.
Ulikuwa na shida sana bato ya mabeki wa Simba walikuwa wanakusumbua sana. Unadhani kipi umejifunza, lakini pia ulikuwa na changamoto gani katika kupambana nao?
Kwamba kwanza ukiangalia weight yangu mimi nikopo weight yangu ni ndogo, umeona, tofauti na wao, na nilichojifunza kwamba wao ni senior player, kwamba kuna vitu ambavyo wamenizidi, umeona. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi tu kupitia hii mechi na kupitia na nini mabeki wa timu pinzani.
Msimu wa kwanza katika klabu ya Ruvu Shooting, unauzungumziaje msimu huu kwako ukitokea Coastal Union?
Msimu kwangu msimu mzuri, lakini kwa sababu ni mzuri kwa sababu napata nafasi ya kucheza, umeona, lakini ni kikubwa kama hivyo ndo nasikitika leo tupoteza mchezo. Ndio hivyo, msimu mzuri tu kwangu.
Pole sana kwa kuondokewa na mchezaji wenu Sonso, lakini kuna wakati ulikuwa na miss ndani ya dimba kwamba angekuwepo Sonso.
Yeah, nilikuwa na miss kweli kwa sababu kuna kitu ambacho anacho. Lakini ndio hivyo, kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Tumuombee.
Wadau wa Barcelona ya Bongo nawaambia vipi kwa kipi ambacho nawaambia kuelekea mchezo wenu wa 15 wa NBC Premier League?
Waendelee kutusupport, waendelee kusupport vijana wao. Sio kwa sababu tupoteza mchezo huu basi wakati tamaa, waendelee kutusupport na maana tutafanya vizuri katika game ambazo zinazokuja.
Mzee wa Mikito Nunu.